Okay, nimefungua faili jipya hapa kwenye Kotlin na natumia IntelliJ IDEA. Nataka tuandike function kwenye Kotlin. Tutaandika function ya kawaida tu kabisa ili tuweze kujua kwamba tunaanzia wapi. Na kwenye faili lolote la Kotlin kuna function muhimu sana ambayo lazima iwepo, kwa sababu bila kuwepo na hiyo main function ina maana hautaweza ku run kazi yako. So nitaanza hapa kuandika hiyo function ya main. Ni kama vile ulivyokuwepo kwenye Java, kuna kitu kama hicho, kuna kuwepo kuna main function ambayo unaweza ukaitumia ku run project yako, kwa sababu hapo ndipo ambapo system itaanza kufanya kazi. Kwa hiyo tumeiandika hiyo, na hapa pia nitafungua mabano na kufunga na kila kitu hapo kiko sawa. Ninaweza kusema labda print line ili kuona kama inafanyaje kazi hii hapa. Kwa hiyo nikifungua hapo nitaandika labda habari kuonyesha kwamba nini tunakifanya. Kwa hiyo nikija hapa pembeni unaona kuna hii button ya kijani ya play, kwa hiyo nitasema run. Okay, it takes a while, lakini utaona pale majibu yamekuja kwamba habari imeprint vizuri. Sasa tumeshasoma kuhusu if na tumeona kuhusu when statement, lakini leo ni zamu ya kuangalia function. Na lengo la kuweka function kwenye kazi yako yoyote ile ni kuhakikisha kwamba kuna kitu muhimu sana ambacho kinaitwa separation of concerns, kwamba kuna kuwepo kwenye application yako ikawa ina faili refu sana, lakini at least unaangalia, unachukua block fulani vya kodi iwe inafanya kitu kimoja tu na sio vitu vingi viwepo sehemu moja. Na hapa tutaandika function ya kawaida tu, what should I do today? Function ambayo should I do today ni function ya kawaida kabisa hiyo. Na hii function itakuwepo ina mood, kwamba mood yangu leo ikoje, ili niamue kwamba leo nitafanya nini. Lakini pia nitaangalia mambo ya weather ambayo pia itakuwepo ni string, na hapa pia nitaangalia pia temperature ambayo ni hali ya joto ikoje, na yenyewe pia itakuwa ni nini? Ni integer kama variable yake. Lakini tunataka function yetu ili iweze kurudi kule juu irudishe string ambayo tutaipeleka pale juu. Na nikimaliza hapo basi nitafungua na kufunga na kila kitu kiko sawa. Bado tunapata error kwa sababu ni lazima turudishe jibu fulani hapa. Okay, labda tunaweza tukasema nini? Return, tuweke pale mstari mzuri kwamba labda go for a walk, si ndio? Kwa hiyo itakuwa ni kitu ambacho nitaamua kukifanya, na unaona ile error imeondoka kwa sababu tumepata sababu ya kufanya au tumerudisha ile string ambayo tuko nayo. Lakini pia kwenye hii function unaweza uka initialize a value moja kwa moja kutokea hapa. Kwa mfano hapa ninaweza kusema nini? Sun, na hapa juu pia ninaweza nikaweka kuwa hali ya joto kuwa 24 centigrade. Kwa it's possible, lakini huyu hapa yeye hatujamwekea condition yoyote. So nataka niboreshe hapa kidogo. Let's cut this out ili kuweka vitu sawa hapo. Japo niko tayari kabisa kuirun, lakini wait a minute, ngoja tu cut afu tuboreshe vizuri. Kwa nita return a when statement ambayo itakuwa ina condition mbalimbali ambazo hapa nitaangalia mood yangu ikoje. Mood yangu basi ikiwa sawa sawa na happy ambayo ni furaha, nikiwa niko mwenye furaha tu vizuri, lakini pia nitasema na hali ya joto, hii hapa weather ikiwa ni hali ya joto yani sunny, basi nitaenda kwenye yale matembezi ambayo nilikuwa nimefanya pale awali. Otherwise, yani else statement hapa yake itakuwa nikafanya nini? Nibaki nyumbani, labda nisome vitabu, vitu kama hivyo. Kwa stay home and read, kitu kama hicho hapo. Kwa hapo nakuwa niko tayari, lakini imagine kwamba nikifanya run na nitaona bado habari. The reason ni kwamba bado hatujaiita ile function ambayo tumeitaja. Kwa hapa nitaondoa hii na nitaiita sasa ile function ambayo tunataka kuitumia. Na kwa sababu zingine zina hizi parameter nyingine tayari zina value ndani yake, kwa nitaandika hii moja ambayo bado sijatoa parameter yake. So there will be just like option kwenye hii function kwa sababu tayari ziko initialized kule ndani. So nitaandika nani yangu hapa kama ni happy.
Na nikirun sasa nitaona pale maelekezo ambayo ninapewa kwamba I go for a walk. Yep. So anyways, ni kitu kidogo tu ambacho nilikuwa nataka nikuoneshe namna ambavyo tunaweza tukatengeneza main function na kurefer function zingine, lakini cha msingi kabisa hapa ninachoweza kufanya mimi nimejaribu kuandika function yangu kwa Kiswahili, which is really nice, na ngoja nikuweke hapo kwa nini nitafanya leo, muhemko, yani mood yangu ikoje, hali ya hewa, vitu kama hivyo. Yep, nafikiri hapo nilikuwa nimekosea spelling, lakini pia na joto likoje. Nimetumia maneno ya Kiswahili, so I believe this itafanya kazi kama ile nyingine kabisa bila kuwa na shida yoyote. Nimeduplicate that statement, lakini pia hapa nitaandika kama nina furaha. So nitaona saizi mistari miwili. I wish you could play around na wewe twende matembezi, uone utafika wapi. Mpaka wakati mwingine, jina langu ni Yesaya. Niachie comment yako hapo chini ili nipate maoni yako kuboresha zaidi kile kitu ambacho nakifanya. Hakikisha umesubscribe hapa YouTube na kuweka like yako. Asante.